Akizindua mpango huu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema umelenga kuboresha maisha ya Watanzania na kukuza uchumi, huku akiwataka wananchi na viongozi kutekeleza mpango huo kwa kufanya kazi kwa bidii na uadilifu, huku pia akionya kuwa serikali ya awamu ya tano haitasita kumwajibisha kiongozi au mtu yeyote atakayebainika kuwa kikwazo katika mpango huo.
Na baada ya miaka 5 tutapimwa na Watanzania kwamba tumefikia wapi na tumefanikiwa kwa kiasi gani, changamoto zipi ambazo tumekumbana nazo na hatua zipi tulichukua kukabiliana nazo. Kwa hiyo ni budi kila mmoja akubali kubadilika na kufanya kazi kama ambavyo tumesisitiza, ili sasa huko mbele tuweze kupima mafanikio tuliyopata. Ndio maana nasisitiza kwamba tunayo dhamana kubwa kwa Watanzania, na hivyo ni muhimu kila mmoja wetu kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ya hapa kazi.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema mpango huo wa maendeleo ya taifa utakuwa kama nyenzo ya kufanikisha dira ya taifa ya maendeleo, huku baadhi ya vipaumbele vikiwa ni kukuza uchumi unaotegemea viwanda, kuimarisha na kuboresha afya za wananchi, mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji, na kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa mpango huo.
Mpango unalenga kuendelea kuimarisha miundombinu na huduma ya msingi kwa uwekezaji, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme, miundombinu ya reli, barabara, bandari, usafiri wa anga, usafiri wa majini, maji na tehama.
Awali, kabla ya kuzinduliwa kwa mpango huo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bi Dorothy Mwanyika alieleza utaratibu uliotumika mpaka kupatikana kwake, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wadau mbalimbali na sekta binafsi ili uweze kukidhi mahitaji ya wananchi wote katika maendeleo.
Baadhi ya wadau walioshirikishwa ni Bunge kupitia semina ya wabunge wote, idara na taasisi za umma, mamlaka na serikali za mitaa, asasi za kiraia, taasisi za elimu ya juu na utafiti, washirika wa maendeleo, sekta binafsi na wananchi mbalimbali.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliohudhuria uzinduzi wa mpango huo wameitaka serikali ya awamu ya tano kupitia kauli mbiu yake ya hapa kazi tu kuhakikisha unatekelezeka kwa vitendo badala ya kuishia kwenye makaratasi.
Sasa mpango huu utatekelezeka vizuri kutokana na serikali ambayo ipo madarakani, hailei uzembe, inasimamia utekelezaji wa kufuata kanuni, sheria na taratibu.
Ni uzinduzi wa mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 ambao unakwenda na kauli mbiu isemayo kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea maendeleo ya uchumi na watu. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni George Mbara wa ITV.